Diva, kuna wanawake wana act kabla hawajaolewa. Jamani, jamani, jamani.
Ah.
Hey.
Nyinyi tukikaa hapa nina wewe shahidi tunapopokeaga malalamiko ya wanawake walioolewa.
Zawadi, heshima,
Wanaume badilikeni basi kidogo.
Kweli sisi tuna mama zingzong, lakini nyie kwanza hapo ncheke.
Eti lakini nyie
Lazima uaccept hapo, sio tu ucheke, lazima uaccept kwamba flows ziko both sides na lazima mcommunicate, mwasiliane.
Sisi wanaume ni watoto wadogo, inabidi mtudekeze sana.
Kwa hiyo wanawake sio watoto wadogo.
Nyie we mna roho kubwa, hata kwenye njaa nyie mnakaa muda mrefu. Mbona iko wazi hiyo? Na roho kubwa nyie.
Yaani muda mrefu kula.
Mwanamke, yani mwanamke anaweza kukaa na njaa muda mrefu. Sio mwanaume.
hata uvumilivu nini kila kitu tumezidi, lakini
Uvumilivu. Achana wewe bana. Unaingia leba, mimi naingia leba. Niache bana wewe diva bana.
Bana, ukitaka kufanywa wewe kama mtoto na wewe mfanye mwenzio kama mtoto.
yes, yani iwe both sides, isiwe upande mmoja, both sides
Kwa nini ikae tu ipande mmoja? Mimi hicho ndo kinanifanya nijiulize.
Za ndani kabisa.
za ndani kabisa. Na mimi nilichoona Issa Azam anawakilisha wanaume wengi sana. Wanaume ndio wako hivyo asilimia kubwa, wanataka wafanyie tu wao, lakini wao unakuta upande wa pili anachofanya zaidi ya kutoa labda pesa, hamna kingine.
Which is unfair.
Anaweza akatoa pesa tu tena anachangia.
Mwanamke anaweza kumtoa
Tena hamna mapenzi mazuri kama mwanaume ambaye anamuuliza mkewe nini na nini ndani hakuna, unampa pesa alafu namuongeza na pesa nyingine bonus baby.
ambacho niwasaidie leo hii niwape kidogo niwasaidie. Kuna ndoa toka waoane mpaka leo hii mwanaume hajawahi kumpa mkono mke wake,
Na ambao mwanaume ambaye amuiti mke wake mke wangu au mume wangu, wale ambao waiteni mke na mume.
na mwanaume hajawahi kumhagi mke wake, mwanaume hajawahi kumletea zawadi mke wake.
Kweli
Lakini ukienda kwenye michepuko,
hata kupigana mabusu, yani kissing kwenye ndoa, nina mkewana kissing, yani wanaume wachache sana wanafanya kissing.
sawa, yani michepuko kama
Lakini ndio maana pia sio tu michepuko, hata michepuko ya kiume yani inakuwaga inajimaliza akikujua mke wa mtu
naongelea sasa hii sasa niko sikia Diva,
Eti inajimaliza.
kweli.
sasa hii niko upande wenu sasa. Niache nikusaidie, niko upande wenu kidogo, niko nawasaidieni kidogo.
Asante sasa. 500 tena kwako.
Kwa sasa unamkuta mme wako anavyofanywa kama mamdoli akiwa kwa mchapuko, akirudi nyumbani kama jambazi, hakuna salamu, hakuna hata mkono. Kwa ndugu yangu kama
Sasa kwa nini yeye asisalimie? Yeye mwanaume anashindwa kusalimia.
ni maajabu tu, ila akifika kule
Ni maajabu.
Kwa nini usiamke as a man ukamwambia mkeo good morning babe?
sasa anafanya kule kila akimuona.
Mke wangu natoka unaenda wapi hela mafuta hii?
Wanaume wengine, mimi
Jumamosi, Jumamosi mke wangu hela ya saluni au sio Nina? Tengeneza mazingira ya kuheshimiwa yani kama unataka heshima au sio Nina? Alafu pia kwenye maongezi ongea na mtu vizuri, alafu pia kununa yani kote kwa mwanaume na mwanamke.
utaratibu wa mahusiano wangu.
Mimi si
Lakini mwanamke bwana, we have that nini mood things.
tabia ya kununa.
Yani iko hivyo ukiwa tu kwenye nini, mwanaume bwana unakuwa ukiwa na gubu upendezi.
Mood swings, yeah. Lakini do you think kuwa na mood swings ni sahihi?
Yaani hilo ni gubu. Mwanaume usiwe na gubu unanuna nuna.
Na pia kuna wanawake wanagubu yani hivyo. Nina pia ushaikuwa kwenye situation ya mume wako kukununia.
Mimi sina mume, boyfriend.
Ndio huyo huyo boyfriend wako kununia.
Ehe.
Kwani una boyfriend?
Hapana, tena kwanza huwa ananishangaa.
Anaye.
Kwani huwa ananishangaa kwamba he, jamani unanuna nuna si nini, lakini anaelewa pia kwa nini nanuna.
Talk. If you have something you want to talk about na mtu, ongea naye. Hata kama ni ofisini, nyumbani, sehemu yoyote. If you have something, say it.
Lovey dovey.